Mimi hii kawaida hiyo ni ragged. Nasema hivi, watu wameuliza Ruto amefanya nini? Vile alipata, alipigiwa kura, akabeba Biblia akasema yeye ni president wetu, kwa jua yeye ni president ya Kenya. Mandugu zanguni, wacha niseme tu kitu. Kura yako ni kura yako, ID yako ni ID yako. Hakuna mtu anatoka kwa nyumba yako anakupea debe aseme ulazimishe na kupiga kura. Mimi nasema hivi, wewe unajua mahali unapiga kura. Unapigia MCA unataka, MP unataka, women rep unataka, governor unataka, senator unataka na president unataka. Mimi nataka kumwambia Wakenya, it is high time kama bado unakuja hapa unataka kupreach the word of somebody na huyu mtu hajafanya kazi. Masaa tuna sasa tuko wengi. Na kila mtu ikitoka hapa unaingia kwa nyumba yako, ama ni aje? Hata kama unaenda kula mboga, mimi nakula kitu yangu, wewe unajua. Unaenda kula na maji, wewe ndio unajua nyumba yako iko wapi.
Safari ya choo ni ile ile.
Kidogo. Safari ya choo inaweza kuwa ni ile ile na ina mata unatoa nini kwa hiyo choo.
Ni ile ile eh.
Sijakataa.
Unaweza toa hewa.
Uwezi enda umekunywa maji na unasema safari ya choo unakompea na mtu amekula nyama.
Safari ya choo ni ile ile.
Hiyo ni tofauti. Sasa ndiye nasema mandugu zanguni, mimi napenda kusema tu kweli. Na hapa ni kama tuko kwa darasa. Na hiyo subject unapenda inalingana na mwalimu anafundisha hiyo subject. Sikudanganyi. Unaweza toka kwa shule nyingine ulikuwa unapenda social studies sana na math. Lakini hiyo shule umeenda unapata mwalimu ya kufundisha math. Sasa huyo mwalimu ako chini mpaka ukuje una underperform kwa subject. Hiyo ndio vile watu walimpigia Ruto kura. Kama wako na hakika huyu jamaa atafanya kazi. Kufika hapo mbele akadivert. Mimi mwenyewe sikumpigia kura. Kama mtu alimpigia kura ndiye analia huyu jamaa ni mbaya. Na mimi sikumpigia kura. Mimi sasa niende niingie kwa hiyo shimo ndio mimi pia ni test. For example, leo ndugu yangu niseme huyu jamaa ni msichana, hiyo ni example tu.
Hawa. Mimi ni
Na huyu jamaa nupate yeye ni dem, na huyu ndugu yangu kama ni dem, na huyu nimeona huyu jamaa alilala na yeye akapata HIV and AIDS anahara.
hawa.
Sasa mimi pia niende nilale na yeye nihare?
Watasema mimi ni
Siwezekani ndugu yangu, mimi siwezekani.
Unaweza kula na kinga.
Mimi bado hata nikule na kinga sitaki. Juu nikikula na kinga mimi nitastuka. Utakula na kinga siku ya moja, siku ya pili, siku ya nne unasema wache kwa hivyo.
Ulijua
Mimi pia niende nihare, simtaki. Mimi nasema hivi, sijakataa. Watu kutoka Luland wanasema Ruto alisimama na Raila Amolo Odinga 2007. Ukweli ama si ukweli? Ni ukweli.
Kweli.
Alisimama na sisi. Wakasema turudishe nini mkono?
Sasa tumerudisha.
Tujakataa. Dawa ya nini kufanya nini kulipa?
Kulipa.
Kulipa.
Nikuulize Wakenya swali.
Hii ya AU.
Bila Raila Amolo Odinga, Gen Z wangepeleka tu nyumbani. Kweli ama si kweli?
Yes, kweli.
Kweli.
Ruto angekuwa raia. It means hatuna deni ya Ruto.
Hata ya AU tumelipa bado.
Na tungekuwa na Gachagua president.
Yeye ndio ako na deni yetu.
Ndiye nasema hatuna deni ya Ruto.
Tungekuwa na Gachagua.
Raila alimsaidia akipelekwa nyumbani. Tulisema sana yeye. Saa hii hatuna deni ya Wakale. Wasikuje hapo waseme tuko na deni. Tumemalizana na hao watu.
Nani angekuwa president?
Nyamaza. Nyamaza mzee hii. Ama tukosane ama nikupee time hapo ongee.
Aende ushago.
Nataka kumwambie mimi nampea wisdom. Anyamaze asikie. Aone kwa nyumba analipa school fee.
Nimechoka na songa songa.
Pastor anahubiri kwa church. Wewe ndio unachagua, unataka shetani ama Mungu?
Hawa.
Hey, kuchagua ni kwako. Unataka ukikufa uone Mungu ama uone shetani? Njia ni mingi. Sasa mimi nampea wisdom. Akipenda apigie Ruto aumie kwa nyumba. Sisi tu dance pande ile.
Adugudugu.
Mimi nasema this time round nitapiga kura wisely. Sikudanganyi. Mimi nataka nikianza na MCA nimpige huyu jamaa anafanya kazi. Kama anafanya kazi tick. MP anafanya kazi tick. Governor tick. President sitaki mtu naenda kuvurutana naye tena kwa kamera.
Umepiga kura mara ngapi imekusaidia?
Mimi wewe nyamaza mzai. Wacha kwe miaka yako fai kuweka mbele ya kamera.
Hao ndio wametu waste.
Mimi nataka kumwambia watu.
Amepiga kura.
Hao watu wametumislead.
Sawa.
I have to respect him. Lakini sometimes I have to tell him the truth. Wametumislead.
Wamepiga kura vibaya. Amepiga kura mara mingi na analia kila siku. Mimi pia nataka nipige kama yeye, nilie kila siku dawe.
Hapana.
Lazima tumwambie watu kweli.
Correct.
Wa vijana, yeye sasa anafaa akibaki kama sana. Akishafika kura 2027 aende nyumbani sasa, aanze kula matunda.
Yes.
Hiyo hiyo mahali yako mimi niingie. Na kama yeye analia, mimi nalia. Nani atasaidia mwenzake? Mzee analia na pande hii, kijana analia na pande hii. Na sisi wote tulipiga kura. Unipe direction juu kitu huu mzee anaona akisima akikaa chini, mimi siwezi ona. Lakini this time round anaona vibaya. It means 2027 wa vijana ndio wanaona. Tukikaa chini wasee wataona wakisimama. It means saa hii wa vijana tumeshaona. Wasee nyamazeni. Hii kazi si yenu.
Wache wapange.
Kaeni chini. Wewe umeruka kichwa.
Muache mpango ya.
Ni ukweli.
Risasi yenu ilikuwa moja ya
Mimi nitaka kuongea mandugu zanguni.
Bado ipo.
Mandugu zanguni, mimi naomba. Mimi nimekuja mbele yenu. Hakuna tu kitu naweza kutoa. Lakini turudi kwa nyumba na tujue hii Kenya tunapeleka wapi. Sisi wote ni wa Kenya. Mimi ni Mjaluo, nilitoka South Sudan. We ni Bantu, we ni Mkisii, we ni Mkikuyu, we ni Mkamba, we ni Mluya, ulitoka Congo Forest. Tukakuja hapa, main point ilikuwa Kenya. Mungu tukapanda hapa Kenya. Mbona tunaharibu Kenya? Kama wewe mwenyewe ulitoka South Sudan kama mimi, nikakuja tukapanda na Kenya. Kusite walitoka Ethiopia, wakakuja hapa Kenya. Nilot na Bantu tukakuja hapa. Tukatukazana na wewe unaweza oa Mkikuyu, unaweza oa Mkale, unaweza kwa kila mtu. Na watu mbona tukaini? Nikuulize swali ya mwisho. Na wangapi wameshaenda mchari hapa?
Hey, mimi si maiti.
Watu wote, hakuna mtu ni kama Mungu hajawahi chukua mtu kwenu.
Kuona mwili wameunganishwa.
Wewe nyamaza. Kama Mungu hajawahi chukua mtu kwenu, hiyo ni shukuru Mungu sana.
Miili imeunganishwa.
Lakini wangapi wameshaenda mchari hapa? Ni wengi. Sisi wote tumeshaenda hapo. Unasikia hapo? Hata kama hujaenda, one day one day mtafika hapo.
Kweli.
Unasikia? Hiyo ni nyumba ya kila mtu. Utapita hapo ndio upelekwe kwa nyumba yako. Ile uko peke yako. Ndiyo nataka kuuliza, ukienda City Mchari, hiyo ndiyo mchari kubwa hapa Nairobi kuliko zote. Au kweli au si kweli? Ukienda hapo umeshapata mahali imeandikwa hii room ni ya Wakikuyu. Umeshapata imeandikwa hii room ni ya Wajaluo. Umepata mahali imeandikwa hii room ni Wakamba. It means maiti wako sawa kuliko hao watu wanatembea.
Maiti hawana ukabila.
Maiti wana ukabila. Na mbona wewe umepewa mamlaka ya kupanga wale maiti, ya kuenda kuchukua maiti? Mbona wewe unaleta ukabila?
Ambia hao
Hata kama waongei bado ni binadamu tu.
kabisa.
Na nikuulize, mtu anasema na nasema unasema kama sio mtu, mbona unalia akikufa? Kama si uchungu, kama si mtu, umbwa ikikufa unalianga, punda ikikufa unalianga, ile dogi yake ikikufa anakupea swala unalianga.
Kama sio mtu. Yeah. Wapi?
Na mbona unalia maiti?
Ni watu.
Ni watu. Na tena hiyo inakuwa chungu sana.
Roho ndio imechukuliwa.
Mbona tukae pale hivyo? Nataka kumwambia watu, wanasema watu wa Central wali celebrate. Sijakataa. Utamu ya siasa lazima ubageni. Utamu ya biashara ni kubageni. Unaona, at long last unakuja kwa agreement umpe nguo. Watu wa Central wali celebrate. Sijakataa wali celebrate. Kweli ama si kweli? We are in democracy. Kila mtu ako na right yake ya kufanya nini?
Kusherekea.
Kusherehekea. Na kuja tena. Sisi kama watu wa Nyanza, Masari Rigathi Gachagua walitolewa. Tulicelebrate ama kucelebrate?
Walishangilia
Tuli celebrate.
Tulicelebrate. Na wale walikuwa nalia.
kabisa.
Sasa wakicelebrate, hiyo ni draw, ni 1-1.
Imeenda draw.
Hey!
Hiyo ni draw bana.
Tumeenda 1-1. Tulicelebrate Rigathi Gachagua aking'olewa. Tukacelebrate, wakacelebrate. Baba akafanya nini?
Wakati Raila ameanguka AU.
Sasa kila mtu anajua mistake yake.
Yes. Hiyo ni first half.
Bado tunarudi kama Wakenya.
First half ni draw.
Waliweka draw ikatoka draw. Tuliweka huko draw ikatoka draw. Sasa sisi wote ni na wewe mwenyewe unapiga kelele hapa.
Ni first half draw. Shindwe.
Kama unataka kujua Raila hana mistake, Raila hana shida na Wakikuyu. I'm telling you the truth, Raila hana shida ya Kikuyu. Ule Jaluo hana kakitu, ndiye analetaka shida. Enda pale.
Enda pale kwa ile estate, utapata watu wanapendana mbaya sana.
Sosian.
Lakini kuja hapa Soweto, Jaluo anaka kitu na Mkikuyu anaka kitu. Mimi sitaki Jaluo, mimi sitaki Jaluo. Na ukienda kwa mchoro, huyo Jaluo anaka kitu huyo amefenya msichana Mkikuyu. Eh? Mbona Kikuyu anaka kitu anatongoza Jaluo? Lazima tuseme tu kweli. Enda Karen, utajua hii ni nyumba ya Jaluo. Utajua hii nyumba ni Mkikuyu. Mbona hapa Kenya wale watu wako na pesa wanakaa tu chini, wanaangalia leo hii tufanye nini? Wacha niende pale Kibera nikonganize wale Wajaluo na Wakikuyu.
Wasenzi hawa. Tap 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 na 50 50
Nataka kumwambia watu, sikudanganyi, ile siku Mungu atakufanikia upate pesa, utasahau ukabila.
kabisa.
Utasahau ukabila. Umaskini inaleta ukabila. Wewe umeshasikia Raila Amolo Odinga akisema yeye anachukia Wakikuyu? Tuseme tu kweli. Nani ameshasikia Raila Odinga akisema anachukia Wakikuyu? Wewe mwenyewe kuna siku umeshapigiwa kura wewe. Wewe mpiga kura mbona unaleta ukabila? Na Raila Amolo Odinga unampigia kura, ananyang'anywa, hajawahi sema Kikuyu ni mbaya. Wewe unaenda kwa nyumba yako, mimi sitaki Aterere. Mkikuyu pia anasema kaje, mimi sitaki Jaluo.
Terere ndio
Gari ya kwenda town anakwenda Kikuyu.
It means I'm telling the truth. Yesu Kristo alisema kitu moja aje. Hati itakuwa ngumu mtu ako na pesa, tajiri aone pale mbinguni. Ukweli ama si kweli? Hiyo kitu ni vice versa. I'm telling the truth. Maskini ndio itakuwa ngumu kuona pale mbinguni juu analeta ukabila. Sikudanganyi. Maskini ndiye atakuwa na hataona juu analeta ukabila. Hao watu wanakaa vizuri sana na wanapendana.
Uhuru alimaliza ukabila, Gachagua akaongeza.
Ndiye nasema nikimalizana hapa, nasema hivi, mandugu zanguni, tukae na amani na ujue usikasirike.
Uhuru alimaliza ukabila, Gachagua.
Baba alijaribu, mwanaume ndio anajaribu, mwanamke pia anajaribu, na mwenzake akijaribu, umeona umefeli, usikasirike ndugu zanguni.
Pongeza yeye.
Baba saa hii umri yake imeendaenda. Wewe pia mwenyewe ukiona mimi kama vile naongea hapa, nisimame mimi pia nisukume wa Kenya, wewe pia simame nikupigie kura. Na sasa wewe mwenyewe unasema Raila ni mzee na unaogopa kukuja kwa media. Tutajua aje unataka kuwa MP? Simama kama mwanaume na niseme enough is enough. Lazima tumalize umaskini hapa Kenya. Wewe mwenyewe umegonjeka.
Wewe unataka position gani?
Tunakupa mimi nasema nyamaza mzee. Mzee hii. Wewe ndio umeleta shida Kenya.
Sawa, solution.
Nikimalizia nasema hivi.
Unataka position gani?
Solution hii.
Unataka position gani?
Mimi kama Kedi Songa Songa namwambia watu solution. Solution ni kuacha ukabila. Hiyo ni solution namba ngapi?
Number one.
Kuacha ukabila. Namba 2, pigia ule mtu anafanya kazi kura.
Chapa kazi.
Bwana, mwejua watu, mtu kama wewe. For example, mtu kama huyu. Wacha niongee na huyu. Wacha niongee na huyu.
Example.
Nataka kumwambia huyu jamaa kweli. Ukiangalia huyu mtu anapiga ni Ruto. Hujui yeye mwenyewe alitolewa Rift Valley, hakupiga kura Nairobi, ameletwa anafanya kazi kwa Kanje pale. Ameandikwa na Sakaja. Sasa yeye akitoka pale amebeba nyama aenda naye pale kwa nyumba yake, anasema bwana dawe this time round tumechanuka ndugu yangu.
Hmm? Mimi ni Jaluo, nilikuja kutafuta kura nikapigia.
I'm telling the truth. Hata kwe Jaluo, akwe Jaluo, akwe Mkale, akwe Mkikuyu, mahali unabisha hapo, abisha peke yake.
Wewe usinilinganishe na Mkale, sawa? Kabisa. Ananilinganisha na Mkale ati nimeletwa kufanya
Abisha hiyo mlango peke yako. Mimi nataka kumwambia watu. Nataka kumwambia yeye. Hata French walikuwa na kazi ngumu. Wa Africans ndiye wakuje waanze kukua mambo ya French huko.
Solution ni gani sasa?
Malizia nani?
Solution mzee kama huyu.
Ni Ruto.
Waende nyumbani.
Huyo mzai, awe nyamaza mzai. Nataka kumwambia mzai kama huyu. Yeye mwenyewe anapiga kelele.